Davis ndo mzizi mkuu wa Simba Sports Club kwenye ile project. Akiondoka Fadlu Davids, ina maana project ya Simba yote itakuwa imekufa. Sasa Young Africans ninapozungumza kwamba ni dude kubwa, huwa hawaongei maneno, huwa wanaongea kwa vitendo. Tayari wametoa pesa. Mimi nawaambia wana Simba wasiasikilize maneno ya Ahmed Ally hata kidogo. Hata kidogo, uwaje kuamini ndani ya uwanja kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Mimi hapa kama Sam Simba simwamini Ahmed Ally hata angepiga mbiu usiku na mchana, siwezi kumwamini hata kidogo. Ninaamini kile ambacho nitakwenda kukiona uwanjani na mchezaji ambacho anakifanya, si ndivyo? Lakini kumwamini Ahmed Ally kwamba sijui tulishaaminishwa hapa kuna jitu lirefu, sijui wa goli, sijui kuna mtu akija, sijui bwa ovyo tu.
Usajili tuanzie kwa Wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa hivi bado haijajulikana nani anaongezeka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ila thank you ndo zimetawala kwenye peji ya Wekundu wa Msimbazi. Thank you zimekuwa ni nyingi sana, takriban wachezaji kama wanne au watano washapewa thank you Wekundu wa Msimbazi. Tunajenga timu ama tumeshafikia kwenye lengo la kujenga, sasa hivi tunataka kwenda kucompete kwenye ubingwa?
Iko hivi, Simba wako kwenye project, Simba wako kwenye transition ya kutengeneza timu, si ndivyo? Hilo halipingiki. Lakini angalia tayari Fadlu Davids ameshapata first 11 ya kikosi cha Simba. Yaani katika hawa ambao wamepewa thank you ni mchezaji mmoja tu ambaye ndo alikuwa anaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Fadlu Davids. Maana yangu ni nini nakwambia hivyo? Kwa hawa ambao ni first 11 wapo tayari kwamba kocha amejipata katika hawa wachezaji ambao yeye anawaanzisha. Nazungumzia labda Pimpin Kamara, Kapombe, Shabalala, Hamza na Chamuka Labu, si ndivyo? Kagoma alikuwa anacheza partner na nani? Na Ngoma, si ndivyo? Pale kuna Janchaz ya wa namba 9 tu ndio ilikuwa haina mtu ambaye ni ya kwake ile namba. Kulikuwa kuna ingia toka kati ya Ateba na Mukwala. Kulikuwa hakuna mtu ambaye anaishi pale kwa asilimia kubwa. Huku kuna Kibu, huku kuna Mpanzu. Kwa ukiangalia katika hawa watu ambao wapo pale ni mtu mmoja tu, Fabrice Luamba Ngoma ndo alikuwa anaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo kama hawa wachezaji wote watakuwepo kwenye first, ukimwacha tu Fabrice Ngoma, ina maana hawa walioondoka wote walikuwa hawapati nafasi. Sasa tunahitaji watu hawa walikuwa waondoke, tupate watu ambao Fadlu Davids wataingia kwenye klimu ya hawa ambao wapo nao, yupo naye, kwa sababu yeye ndo mzizi mkuu. Yaani Fadlu Davids ndo mzizi mkuu wa Simba Sports Club kwenye ile project. Akiondoka Fadlu Davids, ina maana project ya Simba yote itakuwa imekufa. Kwa hiyo kinachotakiwa wakae kwanza na Fadlu Davids. Fadlu Davids tayari kuna ripoti yake amepeleka kwenye uongozi. Nahitaji mtu wa kuendana na Yusuf Kagoma ili wakatengeneze picha ya kufanana. Hata kama akikosekana Yusuf Kagoma, akiingia huyu mtu ambaye atahitajika kuingia hapa, hamna shabiki wa Simba atakayeshika kichwa. Tofauti na Okejepha. Leo hii ukimuuliza mwana Simba Okejepha abaki, kila mtu atakwambia huyu mtu aondoke, alishindwa kwenda kuplay part yake. Si ndivyo? Leo hii ukimwambia mtu labda alioondoka alikuwa hapati namba abaki, atakwambia anabaki kwa sababu zipi? Kwa hiyo project ya Fadlu Davids inawaruhusu kubaki na hawa, kuacha hawa wakapate malisho mengine, kwa sababu wewe ukiwa mchezaji wa kimataifa unawekwa nje na mchezaji mzawa, ina maana moja kwa moja kuna kitu wewe utakuwa umekikosa. Kwa hiyo mimi naamini hiki kilichofanyika kwa Simba, mimi pia naungana. Tumepata wachezaji ambao wanatuonyesha picha halisi kwa nini kocha ameamua wabaki na hawa wanatakiwa waondoke, kupewa thank you. Tuletewe watu ambao viwango vyao havipishani na hawa. Hata ukifanya mabadiliko tunajua kabisa kwamba umefanya placing nzuri ya mtu anatoka mtu fulani anaingia mtu fulani, atakwenda kuziba pengo na wala hatutopata pengo la mtu fulani kuwepo nje. Hiyo ndo maana halisi ya kikosi kipana. Kwa hiyo tunahitaji hiki kilichofanyika kwa Simba, waondoke wachezaji, tufanye placing ya waje wachezaji ambao sasa hapo ndo pana shida. Hawa si wameondoka hawajapata nafasi. Tunahitajika kupata watu ambao watakuja kuleta competition ya hawa ambao wapo.
Hapo ndio inahitajika kupata watu wenye viwango kuwazidi hawa waliokuwepo. Maana yake inahitajika hela. Hela anatakiwa kutoa Mo, kwa sababu tayari kwenye engo wa mashabiki kama wenzetu upande wa pili wanasema tofali. Sisi hatuna tena, hatuna huo uwezo wa kwenda pale kwa sababu usajili wa wanachama umesitishwa toka mwaka 2017. Kwa hiyo kwenye engo wa mashabiki hakuna mtu mwenye uwezo tena kufanya hayo mambo. Kwa sababu ya taratibu tu za mwekezaji zimekuja hivyo kwamba yeye anasema sasa hivi tumestopu kusajili wanachama kwa sababu ni swala la uwekezaji. Tunataka tufanye kwanza tathmini ya waliokuwepo then tunakuja kuingiza. Toka mwaka 2017. Tukipiga mahesabu hapa na maana ni zaidi ya miaka 8. Hakuna kitu kinaendelea. Kwa yote kwa yote mimi naamini usajili ambao Simba anaufanya, tuisikilize ripoti ya mwalimu, uongozi wakaifanyie kazi, tujue nini ambacho kinaendelea. Tuwe na utulivu.
Lakini kuondoka kwa idadi kubwa ya wachezaji na kusajili wachezaji kwa idadi kubwa tena ni kurudi kujenga timu tena, kurudi kwenye project.
Ya, kwa sababu wale wachezaji lengo ni kwenda kuipambania klabu. Kama tunakwenda kuipambania klabu, inaonekana mchezaji Simba Sports Club sio sehemu ya majaribio. Ni ya wachezaji waende wakakliki kwenye project ya mwalimu, waende wakatuoneshe kitu gani ambacho Simba wanajua tunakihitaji mbele. Sasa leo hii mfano mzuri brother kwenye mechi ya Mashujaa. We angalia, hawa ni timu ndogo tu hapa ndani. Huku kaanza Duchu, huku kaanza Nouma. Si ndivyo? Katikati pale kacheza Okejepha. Juu kule sijua kina timu imekula chuma mapema tu. Watu wamestruggle mpaka dakika za mwisho. Fadlu anakwenda kufanya sabu, ndio timu inaenda kupumua. Tena hapo na ujanja ujanja mwingi. Timu inaenda kupumua, wanasawazisha na kuongeza. Kwa hiyo ni lazima tuwe tuna kikosi kipana. Maana kikosi kipana, hata kocha anapofanya rotation ya kikosi, wale wachezaji wanaokwenda kuingia waende wakamuofe kocha kama wachezaji wa first 11. Lakini sio unafanyia rotation watu wanashika vichwa. Hapana, hiyo inakuwa sio timu, hiyo inakuwa ni timu ya majaribio. Kwa hiyo mimi naamini walioondoka tukiangalia walikuwa hawana impact na Simba Sports Club. Wakiingia tunajua kabisa hawa hawawezi kwenda kufanya kitu. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kupata timu ya namna hiyo, kwa sababu Simba ina mashindano mengi, zaidi ya mashindano matano. Unapoingia huwezi kuwatumia wachezaji hao hao 11 kama kauka ni kuvae nguo. Hapana, tunataka tujaribu kutengeneza rotation ya kikosi. Kikosi iwe kipana, hata akikosekana mtu fulani ana injury au labda kwa kukosa nidhamu ndani ya uwanja kupewa kadi, basi kuna mbadala wake anakuja kucomeback nafasi ile na kuweza kufanya kitu ambacho tunakihitaji wana Simba.
Twende kwa Young Africans. Young Africans katika tetesi za usajili anaonekana kushika vichwa vya habari sana, na inasemekana baadhi ya wachezaji walikuwa wanahitajika na wekundu wa Msimbazi, lakini Young Africans dau kwake limekuwa kubwa zaidi na ameweza kushinda sokoni, akiwepo Conte, Balla Conte inasemekana ni Young Africans kwa sasa, lakini Celestin Ecua inasemekana pia ni Young Africans, lakini bado Mohamed Doumbia naye inasemekana ameshanasa saini ya kijani na njano. Hii kwa Young Africans kwenye taarifa zao za tetesi za usajili unaiona imekaaje?
Ni mwendelezo wa pesa, kwa sababu haya yanayotokea yameshatokea kwa Aziz Ki, yameshatokea kwa Maxi Mpia Nzengeli, yameshatokea kwa Pacome Zouzoua, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini na hao watu tunaongea ni mabomu ya nyuklia yapo pale Jangwani wanaotuteketeza, si ndivyo? Sasa leo kama tayari wamekuja tena kutugeuzia kwa issue kama hiyo, ina maana wao ni kuendelea kutusulubu na wataendelea kutukana, kwa sababu unapomsajili mchezaji ambaye tayari unamuona shughuli yake ndani ya pitch, una uhakika kwamba ile thamani yake itaendelea kuwepo. Mfano mzuri ni Doumbia, mtu kama Akua, mtu kama labda Conte, ni wachezaji ambao tayari sisi tumetengeneza competition nao kwenye ligi, si ndivyo? Na ilikuwa ndo chaguo la kwanza Fadlu Davids kwa Musa Bale Conte, yeye alishaongea naye, lakini kuongea naye aidha kupiga story inawezekana, lakini wao wanasema kwamba alikuwa anamhitaji, kwamba yeye alikuwa anamhitaji kuingia kwenye project yake, si ndivyo? Lakini mimi naamini maneno matupu, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans ninapozungumza kwamba ni dude kubwa, huwa hawaongei maneno, huwa wanaongea kwa vitendo. Tayari wametoa pesa, wao wanasema kwamba mchezaji ndo anaitaka Simba, si ndivyo?
Lakini tambua mchezaji ana mkataba. Huyo ni Musa Balankote, sivyo? Ana mkataba na klabu yake CS Sfaxien, sivyo? Lakini Yanga kwa kujua utaratibu walifuata timu ambayo inammiliki mchezaji, kwa sababu yule ana mwaka mmoja bado hajaruhusiwa kuongea yeye na mtu aina yoyote. Kiutaratibu hairuhusiwi. Lakini tunaambiwa msemaji wangu Ahmed Ally anasema hivi, mchezaji kocha wetu Fadlu Davids ameongea na mchezaji. Kwa hiyo ina maana ni kosa. Kiutaratibu ni kosa. Hairuhusiwi mchezaji au mtu binafsi kumfesi mchezaji ikiwa na mkataba na timu zaidi ya mwaka mmoja na kuendelea. Inahitajika yeye apewe uhuru wa kuongea akiwa ana miezi 6, lakini yule Conte ana mwaka mmoja, haruhusiwi. Kwa hiyo kwanza ukiangalia Yanga wametiririka katika mtiririko ambao unakubalika. Ukizingatia Yanga kiongozi wake mkubwa ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo hawezi kwenda tofauti. Yeye waliamua straight kwenda kwenye klabu, wanamhitaji mchezaji. Aidha sasa klabu ndio ikuruhusu basi, sisi tumekubaliana na ofa yako, lakini tunakupa ruksa kaongee na mchezaji. Kuna makubaliano binafsi baina ya mchezaji na nyie, sisi tunakupa go ahead, kaongee naye, si ndivyo? Sasa kuna baadhi ya mitandao wanaongea kwamba Musa Balla Conte sijui yeye anaikataa Yanga, anaitaki Simba kwa sababu yale makubaliano ambao walikubaliana na kocha nje ya mechi. Nakumbuka ile Simba anashinda ile mechi goli 2, walikaa kweli, ile picha ilionekana. Sasa yeye msemaji wetu anadhihirisha kabisa kwamba Fadlu Davids aliongea naye kuhusu usajili, ni kosa. Ajue anapokuwa anajaribu kufanya interview ile ni teknolojia inasimama. Kwa hiyo mimi naamini Dar es Salaam Young Africans wapo sahihi kwenye kumfuata mchezaji kwa sababu walifuata taratibu kumfuata kwenda kwenye klabu ambayo inammiliki. Si ndivyo? Walikubaliana na kila kitu inavyosemekana, kiko official, bado kutangazwa. Hizi zote nafikiri labda ni tetesi, tusubiri tuone. Mbivu na mbichi tutaziona kama anakwenda Yanga, anakwenda Simba. It's okay, bado haiko official ili tujue nini ambacho kinaendelea.
Lakini kwa kumalizia tu, Ahmed Ally bado anaendelea kutamba na anawaaminisha wekundu wa Msimbazi, mashabiki wake kwamba kuna chuma kitatua pale wekundu wa Msimbazi, na msimu huu bahari itasogea mpaka Morogoro, itakuwa tena sio mji kasoro bahari.
Katika mashabiki wa Simba ambaye mimi hapa simuelewi Ahmed Ally kwenye masuala hayo ya kumwaminisha mtu, ni mimi ni mmoja wapo. Yaani sihitaji hata kumsikia kwa sababu alishawa akiwa Morocco aliwaambia watu endeleeni kukata tiketi. Uwanja unaotumika ni wapi? Mwisho wa siku kwa ni mtu ambaye IQ yake, uelewa wake ni unakwenda kuwaharibu. Kwa sababu yeye amesimama kama mwongeaji. Lakini kuna watu wanaamini kile anachokiongea Ahmed Ally. Wanaharibikiwa kabisa kwenye ubongo kwamba hiki ndo kama msaafu, hiki ndo kama Biblia, hakitoweza kubadilika. Sasa mimi nawaambia wana Simba wasiasikilize maneno ya Ahmed Ally hata kidogo. Hata kidogo, uwaje kuamini ndani ya uwanja kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Mimi hapa kama Sam Simba simwamini Ahmed Ally hata angepiga mbiu usiku na mchana, siwezi kumwamini hata kidogo. Ninaamini kile ambacho nitakwenda kukiona uwanjani na mchezaji ambacho anakifanya, si ndivyo? Lakini kumwamini Ahmed Ally kwamba sijui tulishaaminishwa hapa kuna jitu lirefu, sijui wa goli, sijui kuna mtu akija, sijui bwa ovyo tu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini usajili utakaofanyika, tuwe watulivu mashabiki wa Simba, twende tukaone Simba Day nini ambacho tunakiona, na pia sio Simba Day, tumpe mchezaji tumuone ndani ya mechi shindani nini ambacho yeye anakwenda kukifanya.
Shukrani sana Sam.
Asante sana brother.